Kesho tutafanya kama hivi tulivyofanya, lakini tofauti tu ni kwamba leo tulikuwa tunafanya kila moja kwa ajili yake, na kesho tutafanya kwa ajili ya kanisa na huduma ya ufalme wa Mungu. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kumtiishia mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari wa tatu, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Amen. Nataka kuliombea kanisa. Na kanisa likiombea ni sisi wenyewe pia, inarudi kwetu tena. Nataka tuliombee kanisa. Vile vitu, mamlaka, falme zote zinazoshindana na kanisa zote zianguke. Mapingo ya chuma katika ulimwengu wa roho yavunjike. Lakini Biblia inasema nitakufunulia hazina za gizani zilizofichwa na kukupa. Hazina zilizofichwa za gizani, tunaongelea utajiri, tunaongelea kumiliki. Haleluya. Hazina za gizani zilizofichwa za mali, za utajiri, za fedha, lakini pia na zile zilizofichwa pia. Kuna mambo ya kimungu pia yamekuwa kama fichwa machoni petu. Tunakuwa na Mungu kama tunampapasa papasa. Kama tulivyokwisha kuzungumza, tutaendelea kuliombea na hili pia. Haleluya. Tuendelee kuendelea kupata ufunuo halisi wa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaombea kanisa. Nataka kanisa litoke level hii kwenda level nyingine kwa jina la Yesu. Tunapoombea kanisa, haya maombi usiyatazame kama ya hapa. Haya maombi yako kwenye network ya Gilgal yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo tunaliombea kanisa katika upana huo hapa na kwingineko, lakini tuliombea kanisa katika upana wake wa mwili wa Kristo. Kwa sababu mimi nimekuwa nawasiliana na baadhi ya watu ambao wameungana na sisi katika maombi haya na si watu wa Gilgal. Wanaomba pamoja na sisi. Haya maombi wanayatambua. Kuna watu wameshakuwa kila matunda ya maombi haya ya mwezi wa 12, hawako Gilgal, na kila akifika wanayafuatilia na wengine wanafunga na kujiunga nayo. Kwa hiyo tunaposema mpenyo wa kanisa, tusikomee Gilgal peke yake, twende mpaka mpaka wa mwili wa Kristo. Kanisa kuna mahali haliko linapaswa kuwa, kuna mahali kanisa linapaswa kuwa. Nataka tulirudishe kanisa mahali pake katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.